Hello, habari, naitwa Festo Amos, ni mwalimu, mwelimishaji na mkufunzi wa elimu ya fedha, yani financial trainer. Lakini kiupekee kabisa ni mwandishi wa vitabu na nimeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Pesa, Tafuta Pesa Uheshimike. Na jambo lingine ni kwamba nimeanzisha platform inaitwa Practical Dreamers International. Lakini tumeanza kwanza Tanzania, tutaenda Afrika, lakini tutafika mpaka international, kwa sababu tunalenga kusaidia watu wengi kuweza kutimiza ndoto walizonazo, wasife nazo zikiwa bado ziko ndani yao. Lakini jambo la pili kwa siku ya leo, nataka twende kujifunza kuhusu nidhamu ya fedha kwenye eneo la namna ya kupata pesa, kwa sababu nilishasema kwenye video iliyopita, kama haujaipata unaweza ukaenda kuitafuta ili uweze kujifunza, kwa sababu tunasema hauwezi kujenga nidhamu ya fedha kama hujaanza kwanza kuitafuta hiyo fedha. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kujua sasa zile njia tatu ambazo zinatambulika dunia nzima kwamba zinatumika kwenye kutafuta na kupata pesa. Njia ya kwanza ni kwa kutumia kipaji, njia ya pili ni kwa kutumia ujuzi, na njia ya tatu ni kwa kutumia taaluma. Lakini leo tutaenda katika mfumo wa episode, na kiupekee kabisa tutakuwa na episode yetu namba 1. Katika episode yetu namba 1 tujifunze namna ya kupata pesa kwa kutumia kipaji. Kuna vipaji vya aina nyingi ambavyo dunia nzima watu huwa wanavitumia katika kuishi maisha yao. Na ili uweze kuishi maisha yako lazima uwe unatumia kipaji. Na huwezi kuishi maisha halisi ya kwako ambayo ulizaliwa kuyaishi kwa kutimiza ndoto zako za duniani, kwa kutimiza lengo la kusudi la kuishi kwako na kuzaliwa kwako, kama haujakuwa katika engo ya kuweza kutumia kipaji chako. Vipaji viko vya aina nyingi. Kuna vipaji watu wanavyo katika eneo la kucheza mpira, yani burudani. Watu wengine wana vipaji katika kucheza mziki, kuimba, kufanya vitu mbalimbali, lakini sijajua wewe una kipaji gani, lakini nataka leo tujifunze kwa ufupi katika episodi hii kuhusu namna gani unavyoweza kutengeneza kipato kwa kutumia kipaji. Na jambo la kwanza ni lazima uweze kugundua kipaji chako ni kipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vigumu kuweza kufanya jambo ambalo haulijui, na ni vigumu kuweza kuishi maisha ya matumizi ya kipaji chako kama sehemu ya kuishi kwako duniani kama hujagundua kipaji chako ni kipi. Na kipaji ili ukigundue, lazima uzingatie mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, angalia ni kitu gani ambacho unapenda. Sijui ni kitu gani ambacho moyo wako unakipenda, you feel it very very good, unajisikia kukifanya na unavutiwa kukifanya hicho kitu. Maana yake Mungu alipokiweka kipaji ndani yako aliweka na upendo katika kitu hicho. Maana yake kitu unachokipenda hauwezi kuchoka kukifanya. Jambo la pili, angalia ni kitu gani ambacho kinakupa hamasa kukifanya, na usipokifanya huu unajisikia vibaya. Kuna mtu mwingine asipofundisha huwa anajisikia vibaya kweli kweli. Kuna mtu mwingine asipofanya ushauri, kuwashauri watu hajisikii vizuri. Kuna mtu mwingine asipocheza mpira hajisikii vizuri. Watu kama akina Ronaldo, watu kama akina Messi, watu kama akina Samatta ni watu ambao tangu utoto wao ukiwafuatilia walikuwa ni watu ambao wanafanya sana habari ya michezo katika mpira. Lakini pia jambo la tatu la kutambua ili kuweza kujua kipaji chako, ni muhimu sana kuangalia ni mambo gani ulikuwa ukiyafanya enzi ulipokuwa bado ni mtoto. Na wakati huu unapofuatilia hayo, ni muhimu kuangalia ni vitu gani ambavyo wakati huu ulikuwa unavifanya watu wanakusifia. Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unafanya kitu ambacho ni ndoto yako lakini pia ni maisha yako, huwa kinawafurahisha watu. Na kitu gani ambacho umewahi kukifanya kinawafurahisha watu na kinawafanya waone kwamba wao wana bahati kukutana na wewe. Kwa hiyo unapokuwa uko katika engo ya kutambua kitu ambacho unakipenda, lakini pia ulikuwa unakifanya hapo nyuma kidogo, lakini pia ni kitu ambacho kinakuhamasisha, kinakupa shauku, hapo uko kwenye engo ya kuweza kujua kipaji chako ni kipi. Lakini jambo lingine la muhimu sana ni kuangalia historia ya wazazi wako. Wakati mwingine Waingereza wanasema kwamba like father like son. Yaani kuna wakati vipaji, vipawa na kalama vinahama kutoka ukoo hadi ukoo, yaani kutoka baba kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mtoto kwenda kwa mjukuu na kadhalika na kadhalika. Ndio maana ukifuatilia koo mbalimbali za machifu na wafalme wa zamani walikuwa wanarithishana nini? Wanarithishana ule uwezo wa kiuongozi. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine kama baba alikuwa mcheza mpira, unaweza ukajikuta nawe ni mcheza mpira. Wakati mwingine kama baba alikuwa labda anaimba mziki, unaweza ukajikuta na wewe ni mwimba mziki. Lakini pia jambo lingine la kuangalia ni kuwauliza watu ambao wanakuzunguka. Kuangalia na kuwauliza watu wanaokuzunguka ni jambo la muhimu, kwa sababu kuna watu wanaweza wakakusaidia kujua wewe ni nani wakati ambao wewe mwenyewe unakuwa bado hujaelewa ni nani, kwa sababu wanaokuzunguka wanakujua vizuri sana, huwezi kujificha. Maisha ni halisi, ndio maana unaambiwa kwamba duniani hakuna nini, hakuna siri. Kwa hiyo waulize watu wako wanakuonaje, kitu gani ambacho wao wanakuona ukikifanya huu unakifanya kwa uzuri na kwa ubora, wanaweza wakakusaidia. Na jambo la mwisho kwa leo, najua yako mengi sana, unaweza ukajifunza kwa watu wengine na kwa kusoma vitabu, lakini jambo lingine la kugundua ili uweze kujua kipaji chako ni nini, ili uweze kuona namna gani sasa ya kukifanya kiwe sehemu ya maisha yako na kuishi maisha makubwa, ni kwa kusoma vitabu. Kwa nini usome vitabu? Ni kwa sababu duniani tulizaliwa hatujui vitu, lakini yale yote ambayo tunayajua tumejifunza. Na ili tuweze kujifunza tupate kunufaika na kufaidika ni kujifunza kwa makusudi. Kuna kujifunza ile automatic kwamba umesikia. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Kwa hiyo kujifunza kuzuri ni kwenda kwenye seminars, kwenda kwenye trainings, lakini pia kuwatafuta walimu mahiri ambao wamequalify katika maeneo mbalimbali ya mafunzo, hasa katika eneo la self discovery, utambuzi binafsi. Lakini pia wakati unajifunza, tafuta vitabu, soma vitabu mbalimbali ambavyo vinakwambia ni nini ambacho unaweza ukakifanya. Kupitia kusoma utaanza kujigundua uwezo wako, vipawa vyako na kalama zilizoko ndani yako ni za namna gani. Lakini hiyo ni njia ya kwanza, kwamba ili uweze kuishi maisha mazuri, maisha makubwa ya uhakika, huku ukitumia kipaji chako kama sehemu ya kupata pesa, kwa sababu mimi nimesema msingi mkubwa wa mafunzo na elimu yangu inahusiana sana na nidhamu ya fedha, na nakufundisha haya ili kukuonesha ni kwa namna gani unaweza ukatumia sasa kile kipaji chako kama sehemu ya kujipatia kipato chako. Nimekwambia njia ya kwanza ni kugundua kipaji chako, na nimekutajia njia mbalimbali za kugundua kipaji chako. Baada ya kugundua kipaji chako, sasa kinachofuata ni kuanza sasa kufanya polepole, kufanya polepole, kufanya polepole. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu huwezi kupata mambo makubwa kama haujaanzana na yale yaliyo madogo. Ni vigumu sana kujenga mnara kwa kuanzia juu. Wanasema kinachojengwa kuanzia juu ni kaburi peke yake, lakini mambo mengine yote tunaanzia ground, tunaanzia chini, tunaenda juu, tunaenda polepole, tunaenda polepole, tunaenda taratibu. Watu wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao za kimaisha, hasa katika maeneo ya vipaji vyao, kwa sababu wanataka mafanikio ya haraka ya muda mfupi. Hiyo kanuni haipo na haitakuja kuwepo. Ukitaka kupata vitu vikubwa, unavitimiza kwa kuanza na vitu vidogo. Ndio maana katika mafunzo ambayo nimekuwa nikiyafanya, napenda kuambia watu kwamba anza na ulichonacho, anza na pale ulipo, anza na watu wale wale wanaokuzunguka. Unalia kuhusu mtaji, unalia kuhusu mambo mengine, lakini kimsingi nilikuwa namsikiliza mwalimu mkufunzi ambaye ni maarufu sana kwa hapa Tanzania, anaitwa Joy Nanauka. Alikuwa anasema kwamba watu wengi sio kwamba hawafanikiwi kwa sababu ya vitu ambavyo hawana, lakini watu hawafanikiwi kwa sababu wameshindwa kutumia kile kidogo walichonacho. Anza na kile ulichonacho kidogo kwanza, then utakuja unaboresha baadaye polepole. Kwa kipaji chako unaanza kukigrab polepole polepole polepole, unakitumia hicho hicho. Kwa hiyo hata aliyekuwa ni mtu maarufu unayemfahamu, watu kama akina Elon Musk, akina Mark Zuckerberg na wengine ambao tunawafahamu ni wakubwa, ni watu ambao ni maarufu katika maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye soka watu kama kina Ronaldo, kina Messi na watu wengine, watu kama kina Diamond Platnumz kwenye eneo la muziki wa Bongo Flava, watu kama kina Rosemary na watu wengine, hawakuanza juu. Hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza kipato chako kwa kutumia kipaji. Anza kwanza kukigundua, then anza kukitumia polepole, halafu anza sasa kujitolea bure, halafu mwisho wa siku utaanza kukiuza, halafu watu watakulipa. Ukifanya hayo yote, Mungu atakusaidia kwa sababu ndiye aliyekupa kipaji. Kwa hiyo atakufungulia milango ya kuweza kupata kipato ili kusaidia kuendesha maisha yako. Ama hakika ukifanya hivyo utaishi maisha makubwa na utatimiza ndoto zako za kimaisha. Tukutane katika episode inayofuata ili tuweze kujua njia nyingine ya kuweza kujipatia kipato. Naitwa Festo Amos, tukutane wakati mwingine.